Ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa pili mwaka wa 2023, waumini wakakusanyika katika kanisa la ABC Kitengela, kaunti ya Kajiado, kusifu na kumshukuru Mungu. Askofu mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood Dr. Timothy Ndambuki aliyeandamana na askofu wa jimbo la Nairobi Askofu Mary Nzioki na viongozi wengine akaanzisha ibada kwa kulifungua na kuweka wakfu jengo jipya la kanisa hilo.
Hivi sasa nafungua nyumba hili la kuabudia kwa heshima na utukufu wake Mwenyezi Mungu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. And I want to declare this house dedicated and opened within the year of the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amen.
Askofu mkuu amewafundisha Wakristo jinsi ya kumtumikia Mungu wakiwa na unyenyekevu kama njia moja ya kujitafutia baraka.
Mtu wa kwanza kumtambua na macho yake yako pale ni Mungu. Naye anatazamia kuona yule mtu aliye na moyo wa unyenyekevu. Na ndio Mungu anakataa moyo wa kiburi, moyo wa kujiinua.
Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki amewataka Wakristo kuwa na upendo, kuondoa chuki na kuliheshimu kanisa wakijua ni pahali pa kuabudia.
Na timu yake ni juu ya kanisa, na ningetaka kuongea juu ya kanisa hasa sana wakati huu tunapofungua kanisa hili. Mahali hapa patakatifu pake ni pa kuleta dhabihu, ili tuweze kuleta dhabihu za dhambi zetu, dhabihu za shukurani, dhabihu za kila aina, hata fungu la kumi na sadaka kama ilivyo siku hizi.
Askofu mkuu aidha amesema Wakristo wa kweli wanapaswa kusameheana kama vile Mungu alitusamehe kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo.
Watu wenye upendo ni watu wa kusameheana. Ndio sababu tuliomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu pale nje. Saa ingine unangojea mtu akuombe sana umsamehe. But there are times we need to go by grace. By grace inamaanisha nini? By grace ni kusema hata kabla hajaniomba msamaha nimemsamehe.
Caro Christopher, Undugu TV.